Mie naendesha kipindi kinaitwa Mawimbi ya Baraka ambacho kinakujia kila siku ya wiki Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia pale hivyo saa 10 hadi saa 12 asubuhi.
Kiti chako cha rehema unakitazama, magoti napiga
Mawimbi ya Baraka na MC Abraham Omoding.
Mwite Garden Angel anakwambia baba usinipite. Muda mwingi wakati ambapo unazuru wengine, wakati ambapo unajibu wengine nao, nami pia dadi usije ukanipita, uweza kusikia kilio changu Yehova. Hata kama ulijibu jana, leo mimi Yehova bado ni muhitaji, bado nakutegemea dadi. Na pia vitu vingi maishani, Mungu wakati ambapo anakubariki, nawe pia barikishe na wengine, usije ukadharau mwenzio. Kila wakati chukua mwenzio kuwa wa maana. Madharau hayafai. Utanidharau leo, kesho yangu ii mikononi mwake Yehova. Na baadaye kila siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 5 hadi pale hivyo saa 8, kipindi hewani kikiwa ni Bewa Mseto, yaani kipindi kinahusu tu masuala ya elimu, wana kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Juma iliyopita tulikuwa tunaangazia tu upande wa ngano, na ikakuwa tu upande wa ngano hapo unaweza ukazungumzia upande wa hadithi, na kulikuwa tuna maswali fulani kwa kwamba ni ile hali ya utungo wenye visa vya kubuni, pengine unaosimuliwa kwa lugha ya nathari, na unapata wanafunzi wengi wanakutana na hiyo lugha upande wa pale hivyo ushairi, kwamba andika shairi hili pengine beti la kwanza ama beti la pili, beti la tatu, ile lugha ya nathari ama tutumbi. Kila wakati wanasema nini? Zidi kujituma usije ukawa mtumwa, kwani ukiwa mtumwa utatumika vibaya zaidi, na usiwahi ona kwamba hauwezi. Zidi kujibidiisha kila wakati maishani, kwani kesho yako imo ndani ya leo yako. Kila ambacho unafanya kwa sasa itaashiria jinsi kesho yako itakavyokuwa. Call me MC Abraham Omoding.